Kuna tofauti kubwa sana kati ya makazi na nyumba ya kuishi. Sasa hii ni makazi bora ambayo unatakiwa kuwa nayo. Sasa unaweza kuangalia namna gani ambavyo nyumba imedizainiwa, lakini katika design yake tunapata vitu muhimu vyote ambavyo wewe utakuwa unavihitaji. Kwanza tunapata chumba kimoja ambacho ni master bedroom ikiwa complete na dressing room yake, lakini pia tunapata two self bedrooms, yani vyumba viwili ambavyo ni self bedrooms tukiwa na choo cha public, sebule kubwa, dining, jiko pamoja na store. Kwa ramani zingine nyingi kama hii unaweza ukatucheki mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama Makazi Mpanda. Hakikisha tu unatufollow huko, maelezo mengi sana yanakuja hapa, kuwa makini tu. Hapa tunapatikana YouTube, ingia huko subscribe, lakini pia hakikisha una subscribe na unabonyeza kile kialama cha kengele ili pale tunapokuwa tumeweka videos basi zinakufikia moja kwa moja. Lakini kuna Facebook, kuna Instagram, Twitter, TikTok, Biscuit, kote huko tunapatikana kama Makazi Mpanda. Kama kuna ramani umeiona umeipenda, screenshot nitumie WhatsApp kwenye namba hiyo inaonekana hapa chini 0758260690. Hapo ndipo ambapo tutaipata ramani hiyo na kukupa maelekezo jinsi gani unaweza kuipata ramani hiyo. Idadi ya tofali za kuchoma katika jengo hili ni tofali 3700 peke yake. Tofali za blocks, kumradhi, sio za kuchoma. Tofali za blocks zinakuwa 3800, lakini kama utatumia tofali za kuchoma ni tofali 13,500 kukamilisha jengo lote hili ambalo unaweza kuliona. Nafikiri utakuja kuliona vizuri katika muonekano wa picha, zile images zinaweza zikaonyesha pande zote za jengo hili hapa. Utaweza kuenjoy. Lakini pia jengo hili lina upana wa mita 10 na urefu wa mita 13. Kwa hiyo urefu wa mita 13 na upana wa mita 10. Kiwanja chenye upana wa mita 13 na urefu wa mita 18. Jengo hili lina fit na linakaa vizuri na kunapatikana nafasi zingine, either ni parking ya gari, sehemu ambazo unaweza hata mtu aweze kufua nguo na kuanika. Vitu vingine vingi vinakuwa vinapatikana katika kiwanja hicho cha 13 kwa 18, na maanisha upana wa 13. Ila ukiwa na kiwanja chenye upana wa mita 15, hiyo inakuwa imekaa kizazi sana, kwa sababu jengo litaji nafasi vile vile, utapata nafasi zaidi kuweza kufanya mambo yako mengine. Hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D na jengo letu ni hidden roof, yani contemporary wanaita. Ni jengo la paa ya ndani na ikiwa na mkondo mmoja tu wa maji, hivyo hata uvujaji wake utakuwa ni haiwezekani kwa kifupi, kwa sababu maji hayana mikondo mingi sana ya maji kwa upande wa juu, yanapita katika gata moja ya concrete ya katikati kuja kwenye eneo ambalo tumeweza kuielekeza kwamba maji yashukie hapo. Nafikiri unaweza kuona mwishoni katika picha ya muonekano wa 3D ambayo itakuonyesha upande wa juu wa bati namna gani ambavyo jengo hili linakwenda kupauliwa. Nikukumbusha tu ya kwamba muhimu zaidi kusubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu video nyingi zinawekwa huko. Katika page zetu ni page ya Instagram pamoja na Facebook na Twitter, TikTok na Visket, huwa tunaweka picha pamoja na maelezo, lakini YouTube pamoja na Facebook tunaweka videos ambazo zinakuwa zina maelezo zaidi. Kwa hiyo Facebook unapata vitu vyote, utapata picha lakini pia utapata na video yenye maelezo ya kina. Kwa hiyo ukiwa huko Instagram umeona picha imepostiwa huko, basi unachotakiwa kufanya ni kuwa YouTube, kwa sababu video yake pia inakuwa imewekwa katika muda huo huo, ili uweze kuendelea kuenjoy na kupanua zaidi uelewa wako juu ya ramani za nyumba za kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuiona hii hapa. Jengo lina jumla ya vyumba vitatu, chumba kimoja ni master, vyumba viwili ni self. Kuna watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba kuna tofauti gani kati ya master bedroom na self bedroom. Master bedroom inakuwa na kitu cha ziada ukiachana tuna choo ndani. Yaani unapokuwa katika master, kwa ramani yetu hii hapa, master yetu ina dressing room, eneo ambalo wewe utaenda na kubadilisha nguo hapo. Sio nguo zako zikae katika eneo ambalo wewe unaenda kulala, hapana. Tunamaanisha kwamba eneo ambalo wewe unalala itakuwa na kitanda, either na makochi kadhaa, kuwe na screen TV yako safi kabisa. Lakini pia eneo ambalo ni dressing room kutapatikana kabati la nguo na vitu vingine vyote ambavyo vinahusiana na mitupio vitakaa huko. Baada ya hapo tunaenda chooni. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kila kitu kimekaa on set na kila kitu kiko vizuri, kiko mahala pake, na tumeweza kudesign kwa vile ambavyo wewe unahitaji. Lakini pia ramani hizi huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata hii unaona tumeiandaa kulingana na mahitaji ya mteja wetu ambaye alihitaji na kutaka sisi tumwandalie kitu kama hichi hapa, na sisi tuweze kufanya kile kitu ambacho yeye anakitaka katika ubora wa hali ya juu, ili kufanya sasa ndoto yake iweze kukamilika kwa kiwango kile kile ambacho yeye alikuwa amekusudia. Sawa.
Jumla ya bati 40 ndio zimetumika kwenye jengo hili hapa. Vipimo vya bati pamoja na matofali huwa ni constant, vinafahamika kwa sababu havibadiliki. Sawa, kulingana na height au kimo cha jengo ambacho sisi wakati tuna design tulikizingatia, unaweza kujua kwamba tofali zinatumika ngapi na bati ni ngapi. Isipokuwa tu tofali za msingi huwa zinategemeana na shape ya kiwanja. Kuna viwanja vingine vina mahali kuna bonde, mahali kuna mwinuko, kwa hiyo huwa inakuwa ni hivyo. Hivi ndivyo ambavyo bati linaonekana na maji yanavunwa pale ambapo unaona kuna gata au mstari mweupe unaokatiza katikati ya mabati yote mawili. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.